E bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Dirisha la usajili kwa msimu mpya wa 2024 2025 lilifunguliwa rasmi Juni 15 mwaka huu 2024. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi, hivyo tayari vilabu vipo sokoni kwa ajili ya kunasa sajili mpya. Lakini pia kwa taarifa iliyotolewa na shirikisho la mpira Tanzania TFF juu ya ishu nzima ya usajili, lakini pia kuna baadhi ya vilabu vimefungiwa kusajili mpaka pale vitakavyowalipa wachezaji ambao wanawadai katika vilabu hivyo. Hivyo taarifa iliyotolewa na TFF inasomeka hivi: taarifa, dirisha la usajili msimu wa 2024 2025 kwa klabu za ligi kuu ya NBC, NBC Premier League, NBC Champions League, First League na ligi ya wanawake limefunguliwa Juni 15, 2024. Shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA pamoja na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imezifungia klabu zifuatazo kusajili mpaka zitakapowalipa wachezaji wanaowadai. Klabu zilizofungiwa, klabu ya kwanza ni Young Africans, klabu ya pili ni Singida Fountain Gate FC, klabu ya tatu ni Tabora United FC, klabu ya nne ni Biashara United FC na klabu ya tano ni FGA Talents FC. Klabu ambayo itawalipa wahusika itaondolewa mara moja adhabu ya kufungiwa kusajili. Hadi leo asubuhi kupitia mfumo wa FIFA Legal Portal, hakuna taarifa ya klabu yoyote kati ya hizo iliyowalipa wahusika. Taarifa hiyo imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, afisa habari na mawasiliano TFF, Juni 18, 2024. Hiyo ni taarifa kutoka TFF kuhusu kuvifungia baadhi ya vilabu mpaka vitakavyowalipa wahusika, kwa maana ya wachezaji wanaodai vilabu hiyo, na miongoni mwa vilabu vilivyofungiwa ni klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Hivyo mchakato unatakiwa ufanyike na vilabu hivyo kwa ajili ya kuweza kurudisha mambo sawa na viruhusiwe kufanya usajili. Kumbukwe dirisha tayari limefunguliwa, hivyo vinahitaji kufanya usajili na kuingia sokoni kwa ajili ya kunasa sajili mpya. Nini maoni yako kwa hiki ambacho kimetolewa na TFF? Tuandikie kwenye upande wa comments, lakini pia kama bado hujasubscribe channel yetu, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.